Pate kwanza nafasi ya kumsikiliza mkurugenzi wa mashindano wa Yanga Thabit Kandoro. Kwa upande wao kama uongozi, hili jambo wamelipokeaje na mambo pia yako namna gani?
Thabit Kandoro, mtu pekee ambaye alikuwa tayari leo kuizungumzia Yanga ni yeye.
Kabisa.
Semaji huyu ukimcheki anakuambia mwangalie huyu.
Bombole anasema cheki cheki aje.
Ukimtazama huyu, bwana mimi niko mbali kidogo, mcheki aje. Kama mpira umerushwa, lakini Thabit bwana akaokoa jahazi hili. Mambo madogo bwana haya kuzungumza.
Kabisa. Vitu vidogo.
Thabit.
Kila kitu kiko katika plan. Mimi siamini kabisa kuhusiana na mlima. Nikiangalia Rivers naona kabisa kwamba possibility ya sisi kushinda Port Harcourt katika jimbo la Rivers ni kubwa, ni kubwa sana. Kuna uwezo mkubwa sana sisi kwenda kushinda. Kwa hiyo siamini kabisa katika swala la mlima. Kikosi kizuri, tuko vizuri kwa kweli. Katika quality ya wachezaji hakuna sehemu ambayo inanipa hofu hata kidogo. Kwa mimi ninaamini kabisa anything can happen. Nina uhakika ushindi wa hata goli 2 bila kule unawezekana.
Kwa hiyo wananchi wenzako unawaambiaje?
Wawe na imani na kikosi chao, wawe na imani na football. Ukiwa na imani na football, ukiwa unaifahamu football, huwezi ukashtuka kiasi hiki. Things happen. Kwa mimi naamini kabisa anything can happen. Kama ambapo matokeo wameyapata Dar es Salaam, na sisi tuna uwezo wa kupata matokeo mazuri kabisa jimbo la Rivers, kwa sababu unaweza ukaona kabisa kwamba jana mpira ulikataa kuingia golini, tumekosa magoli 6, jana ilikuwa ni 6-1. Kwa kama tukiamua kweli tunasema kwamba tunacheza, nafasi zinapatikana, magoli yanaingia, tuna uwezo wa kupiga hata goli 4 goli 3 kule kwao. Rivers sio timu ambayo inaweza kukufanya ukose usingizi, ni timu ambayo unaweza ukapata matokeo.
Lakini tayari wanamtaji, lakini Kandoro, lakini tayari wanamtaji wa bao moja ambalo wamelipata ugenini, na hili bila shaka litakuwa linawapa nguvu wakiwa nyumbani. Maana
Yes, na ndio maana mimi kwa mtazamo wangu ninaamini kabisa kwamba Young Africans wana uwezo wa kupata matokeo Port Harcourt, kwa sababu kwa jinsi ambavyo nimewaangalia Rivers wanapocheza, yani haijanishtua sana. Sio timu yenye kaliba ambayo unaweza ukasema kwamba ukienda Nigeria hautoki, haiko hivyo. Na hata ukiangalia katika rekodi zao za ligi kuu wamefungwa pale, wamefungwa sana nyumbani. Kwa hiyo uwanja wao ni kama uwanja wa hivi viwanja vya sisi ambavyo tumevicheza. Ni mazingira ambayo kwa mtazamo wangu na mtazamo wa watu ambao wako Nigeria sasa hivi, matokeo yanapatikana kabisa.
Mwana bwana, matokeo yanapatikana kabisa. Sasa tukirudi baada ya kuwasikiza Tigo pamoja na DStv, tutakuja kuangalia kwa tathmini na uchambuzi wa kina uliosheheni, kama sio kushindiliwa na takwimu pia zilizonona, au sio?
Ndio.
Kitu gani ama ticket? ITC bwana ni International Transfer Certificate. Ni cheti hiki ambacho kinathibitisha uhamisho wa mchezaji kutoka taifa moja kwenda lingine. Yaani huu ndio uthibitisho.
Yeah.
Hakuna janja janja, amesajiliwa kihalali na shughuli nyingine zinakuwa zinakwenda. Na ITC huwa inahitajika kwa mchezaji mwenye umri kuanzia miaka 18 na kuendelea.
Yeah.
Kwa nini tunakuwa na magumashi sana kwenye ITC za wachezaji, especially hapa Afrika? Labda mniambie, mna uzoefu zaidi.
Ni kweli hizi kesi yani ni nyingi kweli.
Ni nyingi, sababu unakuta mtu kasajiliwa muda umepita, baadaye unaambiwa ITC haijakamilika.
Oh, kesi ni nyingi. Wewe siku tuwapate hawa viongozi ma CEO ambao viongozi ambao wanakuaga na wanahusika na usajili, watuambie shida huwa inaanziaga wapi, kwa sababu hii kesi sio imeanza leo kwa Yanga na wala Yanga watakuwa wa mwisho, na wala sio Tanzania, yani Afrika kiujumla. Yani hizi kesi zimekuwa nyingi sana. Utasikia Guinea huko, utasikia Afrika Kusini, utasikia sehemu nyingi sana ITC imechelewa, ITC imechelewa, ITC hajapata. Sijui kwa nini tunakuwa na hizi shida na sijui huwa zinaanziaga wapi. Kuna mahala yani tutakuwa tunakosea sana, ama ni kama vile ndio imeshakuwa utaratibu wetu yani.
Na sisi huwa tunachelewesha Ahmed kuwapa watu ITC. Maana inawezekana what goes around comes around.
Wakitokea hapa kwetu.
Muosha uoshwa. Na sisi
Kuna kesi kwani kama hiyo ambayo imewahi kutokea hapo?
basi hatujui kwa sababu sisi tukisikia mchezaji ameondoka hapa tunaachana naye.
Unajua kaondoka basi tunaachana naye.
Si ajabu na klabu zetu nazo zinachelewesha ITC huko
Shughuli imeisha.
Labda tufuatilie kwa wachezaji walioondoka hivi karibuni sasa, akina Chama, akina Tuisila, ITC zao zimeshatoka hivyo.
mchezaji anakokwenda. Zishatoka. Lakini kitu kingine mimi ambacho najiuliza, Aucho amekubaliana na klabu yake ku terminate contract. Ugumu wa kutoa ITC uko wapi? Mayele amekuja hapa muda mrefu kweli kweli.
Yeah.
Umeenda naye Morocco Yanga.
Sio tu Juma Ndo mchezaji wa kwanza kabisa.
Juma as well. Sasa shida iko wapi?
Lakini nasikia Kongo na matatizo ya kwenye masuala ya ITC, utoaji wa ITC, kuna mpaka utoe chochote kitu kwa watu wanaohusika.
Bwana.
Yeah, sana sana tena anasema $100.
Sasa dola 100 itamshinda.
Sasa hapo sinaingia kwenye swala la rushwa.
Na kuna mtu anaweza akakuchelewesha with no reason, yani kwa sababu hiyo tu, na yuko fresh tu kwake, yani kwamba sasa sijui, I'm not so sure kama ni kweli.
Kweli.
I think tunahitaji kuongea na Ilagi, pengine atueleze kwa nini kinatokea na pengine atusaidie kufuatilia ni kwa nini hizo ITC za Mayele pamoja na Juma zimechelewa kutoka, kwa sababu wote wametoka Vita.
Hali halisi ya huko.
Inawezekana kwa sababu Kongo iko kama Amerika Kusini, kuna mfumo wa third party.
Yeah, ndio.
Kuna wachezaji wanamilikiwa na mtu. Kwa mfano hao wakina Juma wanamilikiwa na jenerali mkuu wa jeshi la Kongo.
Yeah.
Achilia mbali klabu ya Vita. Labda kuna msuguano kati ya mmiliki wa wachezaji na klabu, inawezekana, lakini nachojua nadhani Yanga itakuwa imepambana sana kupata ITC za wachezaji, kwa sababu hata kwa kutumia pesa inawezekana labda wamepambana sana, iwe Yanga iwe Simba. Angalia wachezaji wenyewe, Aucho, Juma, Mayele,
Yeah.
Yeah, very important players.
yaani na ndio wachezaji ambao wanahitaji kwenye hizi stage sasa hivi.
Muhimu.
Uniambie kwamba Yanga hawajapambana? Hapana. Yaani sijui tatizo litakuwa liko wapi.
Unajua, nilikuwa naongea na jamaa mmoja ambaye alikuwa amehusika kumleta Mayele na Makambo. Wakati nilikuwa namuuliza, nilikuwa nataka kujua namna gani AS Vita inaweka, kwa sababu naona kama ni timu ambayo inapoteza sana wachezaji. Akawa ananieleza hichi ndo ambacho unakiongea wewe hapo sasa Edo, kwamba Vita haina mkataba na mchezaji yoyote ndani ya klabu. Wachezaji wote wale wana mabosi wao. Kwa wale wanatumikia tu pale Vita. Vita mchezaji akiuzwa wao wanapata 30% ya kumweka pale mchezaji. Kwa hiyo yule bosi anayemmiliki mchezaji ndo anayemlipa mshahara, anafanya yani Vita kazi yao kumpa game time tu, anacheza amemaliza. So ndio hiyo third party ambayo unazungumzia wewe. Kwa hiyo unaweza kukaa unajua mchezaji wa Vita lakini ana bosi wake nyuma.
Na third party ambayo FIFA alishakataza.
Ana bosi wake nyuma ambaye ndo anamlipa mshahara, nini kila kitu. Kwa hiyo kama hivi labda kina Juma anaondoka, akina Mayele anaondoka, AS Vita anapata 30% tu ya transfer fee.
Sasa muda sio mrefu tutamsikiza mtu mwenye uzoefu wa masuala ya ITC ameshare na sisi uzoefu wa haya mambo, kwa nini yanakuwa hivi na mambo mengine mengi kuhusiana na hiyo ITC yenyewe.
Kabisa.
Kwanza shukrani sana kwa Tigo, asante kwa kuwa nasi kwenye kivumbi cha kwanza cha soka la nyumbani. Kwa sasa makato ni yale yale unaponunua bidhaa.
Tupate nafasi ya kumsikia mzee wetu Ismail Aden Rage atupe uzoefu katika masuala kama haya. Unajua ni mkongwe na visa kama hivi kitambo vimekuwa pia vikitokea. Tusikie kutoka kwake.
Kuna kitu kwenye management tunasema follow up, fuatilia jambo. To make decision is very simple, but to make follow up is very important. Unaweza ukatoa maamuzi ya kutaka kumchukua Yusufu, lakini ukashindwa kufanya follow up au kufuatilia. Kuna kitu FIFA wamefanya, wamerahisisha.